Hello, nikukaribisha moja kwa moja kwenye channel yetu ya Kindii Media. Kama bado hujasubscribe, basi gusa neno subscribe, then bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa tunapoposti video zetu unaweza kuzipata taarifa moja kwa moja. Leo tumepokea taarifa fupi ya kifo cha mchungaji David Yonggi Cho huko Afrika ya Kusini. Mchungaji huyu alizaliwa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 1936 huko Gyeongsang ya Kusini nchini Korea. Alikuwa kiongozi wa dini huko nchini Korea na pia ni mwinjilisti wa Kikristo. Alianzisha kanisa lake linalofahamika kwa jina la Yoido Full Gospel Church mnamo mwaka 1958. Mchungaji David Yonggi Cho alitokea kwenye dini ya Budha. Alipofikisha umri wa miaka 17 alisumbuliwa sana na ugonjwa unaojulikana kama kifua kikuu, na baada ya hapo akaenda kupata maombezi kutoka kwenye dini ya Kikristo. Baada ya kupata uponyaji aliweza kujiunga na dini ya Kikristo. Mnamo mwaka 1958 alihitimu chuo cha Seoul Full Gospel Theological Seminary ambacho sasa kinajulikana kwa jina la Hansei University kilichokuwa kinaongozwa na kanisa la Pentecost Assemblies of God. Baada ya hapo, baada ya kumaliza elimu yake ya chuo hiko, aliweza kufungua kanisa nje kidogo ya mji huko Korea. Wakati anafungua kanisa lake, kipindi hicho kulikuwa na msuguano mkubwa sana wa kidini huko Korea, lakini hakukata tamaa, aliweza kufungua kanisa na sasa kanisa lake linazidi kusonga mbele. Siku moja mchungaji David Yonggi Cho alitoa ujumbe uliojulikana kwa jina la uponyaji kwa imani. Ujumbe huo uliovutia wengi sana na ukapelekea wengi kujiunga na kanisa lake. Mchungaji huyu alikuwa akipenda kuhubiri sana kwa lugha kuu mbili ambazo ni Kiingereza pamoja na Kijapani, na mahubiri hayo alirusha moja kwa moja kupitia vituo vya runinga pamoja na redio huko Korea ya Kusini pamoja na Jamhuri ya Muungano ya Japani. Mwaka 1981 kanisa lake la Yoido Full Gospel Church lilipata waumini 200,000. Baada ya hapo waumini walizidi kuongezeka na kuongezeka na kufika zaidi ya milioni 1. Hapo sasa aliwatuma wamisionari 700 kwenye makanisa yake 100 yaliyopo duniani kote. Mwaka 1988 mchungaji huyu au kiongozi huyu wa kanisa la Yoido Full Gospel Church lilopo huko nchini Korea alianzisha gazeti ambalo lilikuwa linajulikana kama Kookmin Daily. Sasa kanisa lake linaendesha kituo cha TV pia kinafahamika kama Full Gospel Television. Kanisa lake pia linamiliki publishing house na website. Pia alianzisha programu mbalimbali za misaada kwa wananchi wasiojiweza, familia za wasiojiweza na kuwapa elimu masikini ambao walishindwa kupata elimu na kuwasaidia wenye mahitaji maalum. Baada ya kipindi kwenda, mchungaji huyu alichaguliwa kuwa kiongozi kama mchungaji kiongozi wa kanisa lake la Yoido Full Gospel Church. Asante sana kwa kutufuatilia.